Tulivyoisema wanaohitimu leo, na Baba Askofu basi atawakabidhi vyeti hivyo vya kuhitimu. Tunao vijana 88 ambao jumla kabisa ni 89, lakini mmoja hayupo. Basi kumbe Baba Askofu utakuwa na vijana hao ambao utawakabidhi vyeti hivyo, ambayo ni ishara ya kuhitimu majiundo yao rasmi, kwa sababu kwetu sisi kama mapadre na nyumba za malezi katika utumishi katika kanisa, watawa, mapadre, kuna kitu tunaita malezi endelevu, ongoing formation. Kwa hiyo kumbe tuna mahitimu hapa, lakini malezi ni endelevu. Basi Baba Askofu, nitawataja majina ya vijana, watafika mmoja baada ya mwingine, utawakabidhi vyeti hivyo ukishirikiana kwa namna pekee kabisa na kaimu gambera wetu Baba Andreas Shikwamba. Basi tunaanza na naomba nitaje Shemasi Abel Dukila Nzobe kutoka jimbo la Geita. Anafuata Shemasi Albert Salvatore Misigaro kutoka jimbo la Kigoma. Tunaye Shemasi Alfred Sikuanza kutoka jimbo la Bunda. Tunaye Shemasi Alois Msakanyi Kanyere, paroko wanatoka jimbo kuu la Tabora. Nitaka kupitia nikasema nimpe uparoko, kumbe sio jimbo langu hili. Tunaye Shemasi Alphonse Bomeza kutoka jimbo la Bunda. Tunaye Shemasi Amadeus Josaphat Mamkamba kutoka jimbo la Moshi. Tunaye Shemasi Anatol Focus Master kutoka jimbo la Moshi.
Kuna wazee wengine mmewekwa upande huu kwa sababu ya nafasi zetu.
Tunaye Shemasi Agustin Cornel Mnyele, skauti wetu kutoka jimbo la Mpanda. Huyu alipokuwa anaanza seminari ndogo wengine walikuwa hawajazaliwa huko. Tunaye Shemasi Agustin Paulo Kulaya kutoka jimbo la Same, aka Mtawa. Tunaye Shemasi Avitus Bigirwamungu kutoka jimbo la Bunda, mchezaji mpira maarufu kabisa huyu. Tunaye Shemasi Benedict Modestus Molele kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Huyu ni shemasi kiongozi, Baba Askofu, anatokea parokia ya Buza. Tunaye Shemasi Boaz Madundo Kasmiri anatoka jimbo la Shinyanga. Tunaye Shemasi Bruno Gosbert Kakuru kutoka jimbo la Kayanga.
Tunaye Shemasi Castor Evaristo Kitwe kutoka jimbo la Kigoma.
Hongera sana.
Tunaye Shemasi Cosmas Theodori Magwai kutoka jimbo la Mbulu.
Hongera sana.
Tunaye Shemasi David Willington Mwamonje aka Profesa kutoka jimbo la Mbeya.
Hongera sana.
Tunamleta kwako Baba Askofu Shemasi Deogratias Abel Nzunda kutoka jimbo la Mbeya.
Hongera bana, una kipara kama.
Tunaye Shemasi mtulivu kabisa Deogratias Ngwebea Joseph kutoka jimbo la Geita.
Basi mtulivu, hongera bana.
Tunaye Shemasi Deusdedit Maglori Rungandika kutoka jimbo la Moshi.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunaye Shemasi Edwin Seria Peter kutoka jimbo la Moshi.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunaye Shemasi Ephraim Theobald Bahati kutoka jimbo la Moshi.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunamleta kwako Shemasi Elias Robert Mwamaka kutoka jimbo la Morogoro.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunaye Shemasi Eleuteri Sla Mao kutoka jimbo la Mbulu, ndio class manager wao huyo.
Hongera sana.
Tunaye Shemasi Emmanuel Edes Malipesa kutoka jimbo la Mpanda, huyu ndio handsome wa darasa.
Hongera sana.
Tunaye Shemasi Emmanuel Lazaro Ashengae aka Chuga Boy kutoka jimbo kuu la Arusha.
Hongera sana mheshimiwa.
Tunaye Shemasi Epifani Joseph Riziki kutoka jimbo kuu la Arusha.
Baba Riziki, hongera sana.
Tunaye Shemasi Erasto Otto Lekule kutoka jimbo kuu la Arusha aka mwanaharakati.
Hongera sana.
Tunaye Shemasi Herbert Imani Meshongi kutoka jimbo kuu la Tabora. Huyu ni mwandishi mzuri wa vitabu, Baba Askofu.
Nasema hongera sana. Ndio maana nywele zinaisha unasema.
Tunaye shemasi wa kwanza kabisa wa jimbo la Bagamoyo anaitwa Shemasi Evans Mutegeki Kilaini.
Yeah. Baba Kilaini, hongera sana.
Tunaye Shemasi Faustin George Mwizarubi kutoka jimbo kuu la Mwanza, mwana pro life maarufu huyu.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunaye Shemasi Fidelis Oswald Lemge kutoka jimbo la Moshi.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunaye Shemasi Francis Makungu Igosha aka Doctor kutoka jimbo la Mwanza.
Ndio maana wanacheka bana.
Tunaye Shemasi Frank Almacus Tiganyilana kutoka jimbo la Geita.
Mheshimiwa, hongera sana bana.
Tunaye Shemasi Frank Rwetembura Ruseta kutoka jimbo la Bukoba, parokia ya Kamachumu.
Mheshimiwa, hongera sana bana.
Tunaye Shemasi Fredhim Anthony Mrema kutoka jimbo la Moshi. Huyu ni mtunza mazingira mzuri kabisa. Tunaye Shemasi Gaston Isaya Lifupa kutoka jimbo la Mahenge, ndio mzee wa darasa huyu.
Mheshimiwa, hongera sana.
Tunaye Shemasi George Lucas Ngile kutoka jimbo la Kahama.
Hongera sana mheshimiwa.
Tunaye Shemasi Gido Adolf Kimario kutoka jimbo kuu la Arusha. Tunaye Shemasi Givens Walter Matanda kutoka jimbo la Mahenge. Tunaye Shemasi Godfrey Pasco Maria kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Tunaye Shemasi Honoratus Anselm Kalinga kutoka jimbo la Mahenge, mwanaskauti. Tunaye Shemasi Ibrahim Beno Tumaini kutoka jimbo la Moshi. Tunamleta kwako Shemasi Nyasi Masweti Maresi kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Ajiandae Shemasi John Arodha Mkama, alafu na John Patrice Geje.
Hongera sana.
Kwa hiyo tunamleta kwako Shemasi John Arodha Mkama kutoka jimbo la Shinyanga. Tunamleta kwako Shemasi John Patrice Geje kutoka jimbo la Mbulu. Shemasi Joseph awe ajiandae. Tunamleta kwako Shemasi Joseph awe kutoka jimbo la Mbulu. Tunamleta kwako Shemasi Josephat Rweimamu kutoka jimbo kuu la Arusha. Ajiandae Joseph Paulo Solo, Julian Moses Kangalawe. Tunamleta kwako Shemasi Joseph Paulo Solo kutoka jimbo la Shinyanga na mchimba madini huyu.
Hongera sana mheshimiwa.
Tunamleta kwako Shemasi Julian Moses Kangalawe kutoka jimbo la Tabora, jimbo kuu la Tabora.
Hongera sana mzee wa jimbo kuu.
Tunamleta kwako Shemasi Julius Peter Ng'ong'o aka Bunduki kutoka jimbo la Kahama. Hilo jina lake maana yake Bunduki. Tunamleta Shemasi Juvenal Donasian Mwendapole kutoka jimbo kuu la Arusha. Shemasi Kilian ajiandae. Kilian.
Hongera sana.
Tunamleta kwako Shemasi Kilian Conrad Mambosasa kutoka jimbo la Mpanda. Tunamleta kwako Shemasi Laurent Chambi Elias kutoka jimbo kuu la Tabora. Tunamleta kwako Shemasi Medad James Mugala kutoka jimbo la Kigoma. Tunamleta kwako Shemasi Melchior Richard Safari kutoka jimbo la Moshi. Shemasi Michael Elias Masengo ajiandae.
Hongera sana.
Tunamleta kwako Shemasi Michael Elias Masengwa kutoka Tabora, na kwa namna pekee parokia ya Ndala inayoleta mapadiri, parokia ya Ndala.
Hongera sana.
Tunamleta kwako Shemasi Musa Carlson Manyanga kutoka jimbo la Geita. Tunaye Shemasi Nicolaus Masele Leonard kutoka jimbo la Shinyanga. Ajiandae Shemasi Noel Arbogasti, Norbert Nyabili. Tunamleta kwako Shemasi Noel Arbogasti Levaria kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam.
Hongera sana sana.
Tunaye Shemasi Norbert Liuba Nyabaili kutoka jimbo la Shinyanga. Huyu ni mtunzi mzuri kabisa, baba askofu, wa nyimbo za kanisa.
Hongera sana.
Tunaye mpendwa sana Patrick Otieno Odhiambo kutoka jimbo kuu la Dodoma. Huyu ni frateri mkuu wa mwaka wa 4.
Hongera sana Frateli Mkulu.
Tumebahatika kuwa na Shemasi Paulo Melanio Mahega kutoka jimbo la Mbulu. Ajiandae Paulo Peter Kasawara, Peter Emmanuel Nyambale. Tunamleta kwako Shemasi Paulo Peter Kasawara kutoka jimbo kuu la Tabora. Hawa na Shemasi Modesta ndo walikuwa waigizaji maarufu hapa. Peter Emmanuel Nyambale, tunamleta kwako Shemasi Peter Emmanuel Nyambale kutoka jimbo la Kahama. Tunaye pia Shemasi Philip Steven Mlilo kutoka jimbo la Kahama. Ajiandae Shemasi Filipo Adriani, Prim Damas Shukuru, Priva Juliani. Huyu anatoka jimbo la Kahama. Tunamwalika kwako Shemasi Filipo Adriani Mtwa kutoka jimbo kuu la Dodoma.
Hongera sana.
Tunaye Shemasi Primi Damas Shukuru kutoka jimbo la Moshi. Tumebahatika kiulinzi kuwa na Shemasi Priva Julian Kirango kutoka jimbo kuu la Arusha, kiongozi wa scout huyu ametusaidia sana baba askofu.
Hongera sana. Tutakukosa.
Tunaye bahati kuwa na footballer maarufu Shemasi Raymond Oscar Likundi kutoka jimbo la Mahenge. Tunamwalika Shemasi Renatus Deoscori Nawe kutoka jimbo la Mbulu. Ajiandae Shemasi Muganyizi pia Moses Mahenge wawe jirani eti. Tunamwalika Shemasi Respicius J Muganyizi kutoka jimbo kuu la Tabora.
Ndio.
Tumebahatika kuwa na kijana kutoka jimbo la Geita anaitwa Shemasi Revocatus Moses Mahenge.
Hongera sana.
Tunaye kijana kutoka jimbo la Mbulu Richard Marco Manda anatokea Babati, mtoto wa mjini. Tunaye Shemasi Richard McLeod Baraka kutoka jimbo la Moshi.
Moshi wa maili 6. Hongera sana, hongera sana.
Tuna bahati ya kuwa na Shemasi Rogasian Mbena kutoka jimbo la Morogoro, mtawa huyu.
Mbena, hongera sana.
Tulibahatika Baba Askofu kuwa na mzee wa tafakari anaitwa Shemasi Samuel Dede Ouma kutoka jimbo la Musoma.
Asante kwa tafakari nzuri basi.
Tunaye Shemasi Samuel Kirwa kutoka jimbo la Bunda. Tulibahatika vile vile kuwa na mwakilishi rasmi wa darasa anaitwa Sebastian Patrick Shukuru kutoka jimbo la Kahama.
Asante, shukuru, hongera sana.
Tunaye Shemasi Severin Kulwa Komanya kutoka jimbo la Shinyanga. Tulibahatika kuwa na Shemasi Stefan Julius Seso Bisho wa darasa anatokea jimbo la Shinyanga. Tunaye Shemasi Stefan Matias Bundala kutoka jimbo la Mpanda.
Mzee, hongera sana.
Tunaye Shemasi Sweetbert Martin Gregory kutoka jimbo la Mbulu. Kijana ajiandae Shemasi Sylvester Masano Leonard, I think is around, yes. Shemasi Sylvester Masano Leonard kutoka jimbo la Shinyanga. Tunaye Shemasi Tarmo Petro Agustino kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, Mkapuchini. Tunaye bahati ya kuwa na Shemasi Vedastus Method Waziri anatokea jimbo kuu la Arusha. Wao wanamuita ndio bwana mdogo wa darasa. I don't know how far is that true. Lakini basi ametusaidia sana kama veterinary officer kwa seminari yetu hapa.
Hongera sana, hongera sana.
Tunaye Shemasi Vincent Andrew Kapaya kutoka jimbo la Mpanda. Tumebahatika kuwa na Shemasi Yovenari Miayo Silvanus kutoka jimbo la Geita, ambaye basi tulibahatika akitoa mfano mzuri wa kuwa smart kwa kuvaa suti akiwa amejaa na ukarimu, Baba Askofu.
Hongera sana.
Na basi mwisho lakini sio mwisho kabisa, kwa sababu tuna Shemasi huko Bugando, tunaye Shemasi Yusto Peter Mroso. Huyu ni scout maarufu kabisa kutoka jimbo la Bariadi, kutoka jimbo la Bariadi.
Bariadi, hongera sana. Hongera sana. Uko watatu.
Basi mwashamu sana Baba Askofu, wageni waalikwa na wapendwa na jumuiya ya Kipalapala. Hiyo ndio idadi ya mashemasi wetu, wahitimu wetu. Kwa kweli wahitimu, sababu tukitumia tu neno mashemasi tunaweza kuwa tunamkosea haki moja kati ya nini. Ni ndio wahitimu wetu kwa mwaka huu wa masomo 25-26. Basi naomba kwa nafasi hii niliyokuwa nimepewa niendelee kuwashukuru sana, wahitimu wetu kwa mchango yao mikubwa kwenye uwanja wa taaluma. Asanteni sana kwa majitoleo yenu kwa kweli, na haswa mfano mzuri huo mliouonyesha wa bidii katika masomo na hizo nyanja nyingine za malezi. Kwa nafasi hii nasema asante Mhashamu Baba Askofu, Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.